Na nyumba ni empty, hakuna mtu.
Nao viongozi wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya kibinafsi wanaitaka serikali iwaachilie fedha za karo kwa wanafunzi wa serikali wanaosoma nao katika taasisi hiyo. Akizungumza hapa Nairobi, rais wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya Evans Kiprono alisema kuwa wanafunzi wengi wamekwama na hawawezi kufanya mitihani yao na hawajui la kufanya kuhusu muhula ujao kutokana na kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha hizo na serikali.
HELB loan cases, we have of course reported the issues to the HELB loan boards, and up to date they have not given us the way forward. And we have the majority of the students affected, especially in batch number 6119, which up to date they have not dispersed the HELB loans to the students. Concerning the appeal cases that we forwarded to our students, you will find that the government or the HELB loan and even the system itself that was formulated has not served the due process that we ought to have been implemented.
A private institution, you have to have completed your school fee. And as student leaders, we are fighting for them to at least sit for these exams. But we need the government also to at least help us to make this process easier by disbanding these funds to these students. Please, please, please. Not everyone is rich. We need each and every one of us to be comfortable in their studies. So at least the government should intervene in this area, because it is really affecting many of these students in our institution.
Kaunti ya Mandera inakabiliwa na ongezeko la wakimbizi wanaotoroka vita mjini Bula.